Safari nilienda polisi, nikamkuta mama mwenye nyumba na wapangaji wake wakinisubiri. Nikamsalimia mama mwenye nyumba pamoja na wapangaji wake. Nikaingia zangu kule ndani polisi, nikawaambia polisi, nimeambiwa mtoto wangu yuko hapa. Wakaniambia mtoto anakosa gani? Nikaambia mimi sijui, nimeambiwa mtoto yuko polisi, kwa hiyo ndo nimekuja kumuona. Wakamuita mtoto wangu, wakamuuliza huyu ni nani? Mtoto akasema ni baba yangu. Na mimi nikawaambia polisi, ninaweza kumtoa huyu mtoto wangu? Polisi wakaniambia kwa leo haitawezekana, labda uje kesho asubuhi. Nilipofika asubuhi, nikaingia kule ndani, wakaniambia mtoto wako hayupo, ameshapelekwa Central. Kesho yake nilipofika Central, wakaniambia unataka kumdhamini mtoto wako? Nikawaambia ndio. Wakaniambia tunaomba kitambulisho. Ile kuchanganyikiwa, sikuwa na kitambulisho. Nikawaambia sina kitambulisho. Wakaniambia basi urudi uje kesho. Nikaona ni bora niende kwa mwenyekiti kuomba barua kwa ajili ya kumdhamini mtoto wangu. Nilipofika kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia unatakiwa uwe na nyumba uweke rehani, na mimi sikuwa na nyumba. Ndipo akajitokeza mama mwenye nyumba wa mtoto wangu, akatoa hati ya nyumba yake. Ndipo mwenyekiti akaniandikia barua, na mimi nikapokea ile barua, nikaenda mpaka Central. Ndipo nikawapa ile barua, wakanikabidhi mtoto wangu. Baada ya uchunguzi wa polisi kufanyika, wakagundua mtoto wangu amesingiziwa. Ningependa kuwashukuru wale wote waliosimama bega kwa bega na mimi, akiwemo mama mwenye nyumba pamoja na wapangaji wake na marafiki wa mtoto wangu. Mungu awabariki. Mimi sina cha kuwalipa. Asanteni na Mungu awabariki.